Kuanza kesho, kwa sababu mzinduzi mpira ambao unachezewa ligi kuu msimu huu umezinduliwa jana usiku. Kwa hiyo kesho ndo unaenda kuanza kutumika kwa mara ya kwanza. Tunawapongeza Yanga kwa mchezo mzuri, wameenda wamecheza vizuri, lakini pia lazima tumpongeze kocha wa Pamba namna ambavyo wamecheza. Yanga wamecheza, wamegawana vipindi. Kipindi cha pili kilikuwa cha Yanga, kipindi cha kwanza moja kwa moja unaona Pamba walienda kwenda kuwawini Yanga. Japokuwa tulitokea mistake kidogo, wakaenda wakatangulia kwa goli moja, lakini tunampongeza sana kocha wa Pamba kwa sababu timu yake ilikuwa ni timu namba 1 kiwanjani.
Pamoja na kumpongeza kocha Pamba, lakini Yanga kama amedhihirisha wao timu kubwa. Yanga wamedhihirisha wao timu kubwa.
Hii ni ligi kuu na ndio inaanza. Ligi kuu kwa sababu ni mchezo wa kwanza, of course tunawapongeza kwa ambacho wamekifanya, lakini bado ni mapema mno.
Yanga wameonyesha kwamba wao ni timu kubwa au hawajaonyesha?
Wameonyesha timu kubwa kwa sababu ya matokeo. Wameonyesha timu kubwa kwa sababu ya matokeo. Mpira unahitaji kuwini tu, hamna vitu vingine. Japokuwa Pamba wamecheza mpira mzuri, lakini kinachohesabiwa ni kwenda kushinda. Hata kama Simba walicheza mpira mzuri lakini Yanga akashinda, kinachohesabiwa kwenye mpira ni kwenda kushinda. Kwa hiyo tunawapongeza kwa hivi, tuseme wameanza na mwendo mzuri.
Nani amekunogea kwa Yanga leo? Yaani umeona amecheza vizuri mchezaji wao,
Yule namba 8 yule nadhani Kuma. Ni mchezaji mzuri, mimi kwa upande wangu nimeona mchezaji mzuri sana.
kwamba akija Simba anaanza huyo.
Kutokana na mifumo, makocha wanabadilika kutokana na mifumo. Tunaona hata Yanga inaonyesha kabisa ni timu ambayo kama vile ni timu ambayo inajitafuta. Ukiangalia Yanga kipindi cha kwanza na kipindi cha pili ni Yanga tofauti. Sasa hivi Yanga,
Mashine zilikuwa nje, mashine.
lakini kocha lazima awe na first 11 yake. Unajua ile timu ya ushindi waga haibadiliki sana. Kwa first 11 ambayo ilianza ndo tunaamini ndo Yanga yenyewe. Lakini kipindi cha pili wakaja wakafanya mabadiliko na mistake ambazo Pamba pengine wakapunguza umakini, ndio wameenda kuadhibiwa.
Yanga amecheza vizuri, amecheza vibaya?
Yanga naweza nikasema wamecheza vibaya ila wameshinda.